Hello everyone, welcome tena Linah's Yummy. Mapishi yetu ya leo ni visheti vya nazi au wengine wanapenda kuvita vikokoto. Karibuni muweze kujifunza jinsi ya kupika mapishi haya, okay? So mimi nimekuwa na unga kilo 4, sukari nimeweka robo hapo kama unavyoona. Okay? Then nitaweka chumvi kijiko kimoja cha chakula. Okay? Kama unavyoona hapo. Then nitaweka margarine au Blue Band au kama una mafuta tu ya kawaida unaweza ukaweka. Mimi nimeweka vijiko kama vitatu vya chakula, si nilikuwa sina vipimo kamili. Okay. So baada ya kuweka hiyo margarine nitaweka hiliki, hiyo nimesaga vizuri kwenye blender vitu vikavu. Okay, na imekuwa unga unga kabisa. Then baada ya hapo nitachanganya ingredients zangu zote ili ziweze kuingia kwenye unga wangu. Okay, na unga nimesema ni kilo 4, nilikuwa nawapikia watoto wanaenda shule. Okay. Then baada ya hapo nitasaga nazi. Nazi nimetumia nazi mbili kubwa na nimezisaga na maji uvuguvugu. Na baada ya hapo nitaweka kama zilivyo kwenye mchanganyiko wangu. Sichuji machicha ya nazi, naweka na machicha yake na nazi yake, ni sichuji, naweka kama nilivyoisaga. Hakika ukijaribu hii recipe utapenda sana kula visheti hivi, vinakuwa na ladha na ni vizuri sana. Baada ya hapo nitaongezea maji kidogo kidogo mpaka kupata ile mix ambayo naitaka mimi. Hakikisha usiweke maji mengi, maana vitakiwa viwe vilaini sana kama maandazi, vitakuwa tu vina texture ambayo sio ngumu sana wala sio laini sana, viwe tu katika hali ya kawaida. Then nitakanda hapo, na ukandaji wa kokoto zangu au visheti vyangu haitumii muda mrefu, ni dakika 10 mpaka dakika 20, okay? Then baada hapo kama unavyoona iko tayari. Na hapo kama unavyoona nilianza kutengeneza vishape mbalimbali. Unaweza kutumia kisu kukata, unaweza kutumia vifaa kama hivyo grater hapo, unaweza kutumia kwa katia, unaweza kutumia uma kuweka shapes mbalimbali. Okay? So kama unavyoona hapo, kwa msaada wa wadogo zangu hawa ambao walikuwa wanapikia visheti hivi, waliweza kutengeneza shapes mbalimbali. Kama unavyoona hapo, tulikuwa tukishirikiana wote kupata visheti vyenye shapes nzuri, na tulifanya kazi haraka haraka kwa sababu tulikuwa wengi, okay? So hapo hiyo ni awamu ya kwanza, vinaenda motoni kwa ajili ya kukaangika. Mimi pia nilitengeneza kwa kukata shapes mbalimbali, nilitengeneza kama unavyoona hiyo, nilisokota hiyo doo yangu na nikakata kwa kisu ili kuto kuwaste muda. Ukifanya pia hivyo inatoka tu vizuri na kuwa na shape nzuri na una save time. Ila ukitaka pia shapes unaweza ukatengeneza, japokuwa inachukua muda kidogo. Kwa nashauri utumie njia ya kukata na kisu. Shapes za kisu unaziona hizo hapo zimetoka vizuri kabisa, okay? Then hapo tuko tunakaribia kumaliza ili tuende kuchoma kashata zetu za nazi, au wengine wanapenda kuita kokoto za nazi, okay? And mimi nilichomea visheti vyangu kwenye kuni ili kusave time na kuchukua zaidi ya lisali moja kuvichoma kwenye kuni. Frying pan langu lilikuwa kubwa na nilivi deep fry kwenye mafuta mengi kama mafuta ya chips. Hiyo nilitoa awamu ya kwanza, vilikuwa tayari. Vinachukua muda, usiweke moto mwingi sana wala usiweke moto mdogo sana, moto unakuwa wastani. Unakaanga kama unavyokaanga chips, vikibadilika rangi vinakuwa tayari, okay? So nitaenda kupika shira. Kwenye shira nilitumia sukari nusu na robo. Okay, hapo niliweka sukari nyingi, baadaye nilipunguza ikawa sukari nusu na robo ambayo ni kikombe kimoja na nusu. Kwa sukari na maji yatakuwa yanafanana. Kama sukari ni vikombe vitatu na maji pia utaweka vikombe vitatu, okay? So hapo nikamimina ile sukari yangu ambayo ilikuwa imeshaiva, na kisha unapopika sukari yako iwe inatoa mapovu, yani kama asali, ndio inakuwa iko tayari. Then unamiminia juu ya visheti kwa size unayotaka. Mimi niliweka tu kiasi kwa sababu tayari before nilikuwa nimeshaweka sukari kwenye visheti vyangu wakati wa kukanda. Kwa hiyo hapo niliweka kiasi na nikawa nakoroga mara kwa mara mpaka itakapobadilika rangi na sukari itakuwa nyeupe. Utaendelea tu kukoroga kama unavyoona hapo, nakoroga nachanganya taratibu, na sukari niliweka tu kiasi, sikuweka nyingi, na nikachanganya mpaka vikakolea sukari vyote, na ni vitamu sana hakika.
Please usisahau kujaribu kupika visheti hivi, hakika utavipenda. Thank you na don't forget to subscribe, like, share. Bye bye.